Shalom, shalom, mpendwa mtu wa Mungu. Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwema. Karibu tena tusikilize neno la Mungu katika kipindi hiki cha Kwaresma. Kichwa ninachoendelea nacho kinasema ni thamani ya maombi katika maisha ya Mkristo. Nilizungumzia jambo la kwanza nikasema maombi yanaongeza nguvu katika roho. Na leo nitazungumzia jambo la pili kwamba maombi yanaleta ongezeko la neema katika maisha ya Mkristo. Na nitasoma neno la Mungu kutoka Waebrania mlango wa 4 mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Neno hili la Mungu linatufundisha kwamba tuna uwezo wa kusogea katika kiti cha neema kwenda kumwomba Mungu kwa ujasiri ili tupewe rehema. Tukizungumzia habari ya neema, tunazungumzia habari ya Yesu ambaye yeye mwenyewe ndio neema kwetu. Yeye ni zawadi kwetu. Yeye ni wa thamani kwetu. Kwa hiyo hiki kitu cha thamani ambacho tumekipokea ambaye ni Yesu, hiyo ni neema. Haya, ile namna ya kusaidiwa, hiyo ni neema, kwa sababu neema ni kile unachokipata bila kugharamikia, bila kushughulika kwa jambo lolote, unapokea kama zawadi. Na tunaambiwa ili tupate rehema. Rehema ni msamaha, ondoleo la dhambi ambalo tunalipata kwa neema. Hivyo hivyo rehema tunaipata kwa neema, kwa sababu Biblia inasema kama Mungu angehesabu maovu yetu ni nani angesimama? Lakini kwako Bwana kuna msamaha ili wewe uogopwe. Kwa hiyo tunaweza kuipata hii neema ya kusamehewa dhambi zetu tunaposogea katika kiti cha rehema cha Mungu, katika kiti cha neema cha Mungu. Na tunaweza kusogea kwa kutambulishwa na Yesu. Tunajiungamanisha na Yesu kwa njia ya maombi. Yesu anatutambulisha mbele za Baba, kwa sababu anasema atakayenionea haya duniani na mimi nitamuonea haya kwa Baba. Kwa hiyo ina maana tukijiungamanisha naye, tukimtumikia vizuri Yesu, tukakaa vizuri na Yesu, Yesu anaenda kututambulisha. Na tunaposogea mbele za Mungu, basi tunaweza kupata rehema kwa kupitia neema ya Yesu Kristo mwenyewe, kwa sababu anasema hakuna anayeweza kufika kwa Baba ila kwa njia ya mimi, yaani Yesu Kristo. Na tunaweza kupata ujasiri wa kumuomba Mungu, ujasiri wa kusogea mbele za Mungu ikiwa mioyo yetu wenyewe haina hukumu. Katika waraka wa Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 21 anasema, wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri kwa Mungu. Kwa hiyo mioyo yetu isipokuwa na hukumu, hiyo neema ambayo tunahitaji, neema, baraka tunazozihitaji, kila tunachokihitaji, kama anavyosema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Haya yote tunaweza kufanikiwa kuyapata. Chochote tunachokiomba, anavyosema, chochote mtakachokiomba kwa jina langu mtakipata. Kwa hiyo kuna uwezekano ya kwamba tukapata ikiwa mioyo yetu haina hukumu mbele za Mungu. Kwa hiyo wapendwa, kiwango cha sisi kuendelea kutafuta uso wa Mungu, kiwango cha sisi kuendelea kumwomba Mungu kinatufanya sisi kuendelea kutakasika, kumwomba Mungu rehema, kwa sababu kanuni, tunapoanza kumwomba Mungu tunahitaji kumwomba Mungu rehema na msamaha, ili sasa unapoenda kutambulisha haja zako mbele za Mungu uwe tayari umetakasika. Ina maana usipokuwa na hukumu ndani yako, tuna ujasiri wa kusogea mbele za Mungu kwa kupitia jina la Yesu. Na hiyo neema, hizo baraka, hii mambo yote ambayo tunayaomba yana uwezekano tukaweza kuyapata kwa uwepesi katika mfumo huu wa kuomba kwa kutumia Yesu Kristo. Mungu akubariki, Mungu alibariki neno lake. Basi tumuombe Mungu. Mungu mwema, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya huruma zako. Asante kwa ajili ya ndugu yangu huyu na rafiki yangu anayesikiliza ujumbe huu wa neno lako majira haya. Ninaomba uwepo wako Bwana uwe juu yake. Mpe uwezo wa kuomba. Mpe uwezo wa kutafuta uso wako kwa njia ya maombi, ili neema yako iendelee kushuka, kama unavyotuagiza kwamba ombeni, ombeni, ombeni nanyi mtapewa, bisheni mtafunguliwa. Nasi Bwana tunahitaji kupokea, tunahitaji kufunguliwa, tunahitaji kuinuka tena, tunahitaji kutoka hatua moja kwenda nyingine, tunahitaji baraka zako juu ya maisha yetu. Lakini katika haya yote Bwana tunakutegemea Yesu Kristo. Ninakusihi e Bwana, iachilie baraka yako juu ya mtumishi wako huyu, achilia neema yako juu ya mtumishi wako, asikwame, Asifike hali ya kukata tamaa wala kuchoka, katika damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako. Pokea sifa na utukufu sasa na hata milele. Amen.